Watu 27 wanatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya Mumias hapo kesho baada ya kushikwa kwa kukiuka maagizo ya Wizara ya Afya ya kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Kwenye msako kali uliofanyika mapema leo mjini Mumias ikiendeshwa na naibu kaunti kamishna wa Mumias Magharibi Charles Wambungu, watu hao walikamatwa kwa kukosa kuvaa barakoa kama inavyotarajiwa na Wizara ya Afya katika kuzuia msambao wa virusi vya korona. Kwa walio na mazoea ya kukiuka maagizo ya Wizara ya Afya ya kudhibiti maambukizi ya COVID-19, zao 40 zilikuwa zimetimia, sheria ikichukua mkondo wake. Katika kila kona ya mji huu, kila mmoja alitarajiwa kufuata maagizo katika kukabili janga la COVID-19 ambalo linazidi kuhangaisha dunia nzima. Naibu Kaunti Kamishna Charles Wambungu, kamanda wa polisi Paul Mengich pamoja na maafisa wa polisi wakiongoza operesheni hiyo wameonya vikali dhidi ya mapuuza ambayo imekuwa hulka ya wengi.
We have cracked the whip and we have been able to arrest about 27 residents of this town for not wearing masks. Some of them are pedestrians, others were in PSV vehicles, others were in the restaurants, and others were going around with their own businesses.
Wenyeji wa Mumias nao hawakukosa kulitia doa jinsi operesheni hiyo ilivyokuwa ikiendeshwa.
Kulingana na msako ya leo, though ni vizuri, lakini sasa kuingilia watu wenye tunauza ndani ya maduka, wengine wakikimbia, si poa. Wasakanye wenye wako kwa barabara, wenye wamekaa pamoja ama wenye wana idle tu, kuliko kukimbisha mtu mwenye okay amekaa chini, maybe ni customer, anaona maskari wanaanza kuenda, wanaenda mbio wakijigonga.
Unapata hata kama customer amekuja ana mask anashikwa, lakini hana pesa ya kununua mask. Tutaenda namna gani ama tutaishi maisha gani?
Tunaangazia kila mtu, mtu ya duka, kwa sababu kama wewe unauza duka, tuseme ni duka ya kiosk ya chakula, lazima ukumbuke ya kwamba unatangamana na wananchi wakati unawauzia. Kama ni mambo ya fudi, wa simu, wa redio, wa stima, I mean wa TV. So hatutaki kusema ati tuna target mtu fulani, lakini ile kitu tunasema ni kwamba hata yeye wakati anadeal na customers, wakati anahudumia customer ama mteja wake, lazima awe na barakoa, kwa sababu kutakuwa na mazungumzo kati ya hawa watu wawili. Tumejua.
Kwa upande mwingine, baadhi yao wamepongeza shughuli hiyo, kwani wengi wamekuwa wamejitia hamnazo licha ya idadi ya wanaoripotiwa kuambukiza virusi vya COVID-19 kupanda kila uchao.
Mimi naunga serikali mkono ihakikishe sisi wananchi tumevaa hizi mask na tunajikinga. Ni ukweli kuwa hii ugonjwa ipo na tunaona kweli inazambaa. Ihakikishe kila mwananchi hapa Mumias ako na mask, ako na sanitizer hizo, ako sawa kusudi hii ugonjwa iweze kukamilika na iishe.
Afisa wa polisi wamefanya jambo zuri sana leo, lakini sasa kitu naomba serikali tafadhali, pia kuna wale ambao hawezi pata ile mask, tafadhali tusaidie, hata kama ni kupeana tu mask, tusaidie, hata kama ile 2020 ile tupeane tu watu wapate hiyo mask, kwa sababu utashika mtoto wa mtu, utashika mama hana pesa, lakini pia sio kupenda wao kukosa kuvaa hii mask.
Kamishna huyu amedokeza huu tu ni mwanzo bali sio mwisho wa kufanya operesheni hizo, huku macho sasa akielekeza katika idara ya uchukuzi ambayo ni kana kwamba imelegeza kamba katika kutii masharti hayo ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya COVID-19.
The issue and perception of people saying that the government must come and enforce for them, I think that should not be the case. The government will never die. Governments don't die. It's you as an individual and your relatives and friends who will die and leave the government.
Taita Souma, Runinga ya Shahidi, Kakamega.